Nashukuru, naitwa Ema Ibrahim.
Anaitwa Wema. Aha.
Nashukuru kushuhudia kitu Mungu amenitendea, maana ngikuta sijui leo kilio gani nalia katika nyumbani.
Ndio.
Jumamosi tuko huku, siku ile ile maombi tuko siku ya Jumamosi tumefunga.
Siku ile tulikuwa tunafunga kufuli.
Jumamosi.
Aha.
Siku moja tuko milimani, akaonyeshwa kitu ambaye amelala kama mtu sio mtu, sijui hata nikoje. Nikasema ni nini sasa naonyesha tena hapa? Kamwambia watumishi niko naye. Jamani, nimeona kitu ajabu msielewi.
Ehe.
Alafu watu wanakatakata hivi. Akamwambia nakatakata, alafu watu wengine nanyakua nyama. Mchungaji akaniambia hiyo kitu ni mbaya. Omba tuombe sana maana hiyo kitu ni mbaya, mtumishi wa Mungu.
Nini kimetokea?
Kashukuru Mungu. Kamwambia Mungu kama ni jambo lolote la kwangu au la mtu mwingine, hata tokea chochote, mauti yote, hata chochote ndani ya nyumba ya mtu.
Ndio.
Nikaomba nikamaliza. Jumamosi mtoto wangu kumbe yuko Maweni, mimi niko huko. Akapeleka matafari kule shule liko Maweni. Kufika gari akadidimia.
Gari?
Akadidimia akasama. Ile sasa nataka kutoa natolewa gari, nataka kurudi hivi kuelekeza gari namna kutoka. Akakuta mshukula la mchwa, akateresa kaanguka. Ile kuanguka kaanguka kwa mgongo. Sasa hii dereva anaendesha gari hajaona mtu kwamba ameanguka.
Aha.
Gari akaja sipite, nataka kunyanyuka akashindwa, akarudisha mguu mmoja nyuma. Gari akapita katikati ya mguu mmoja. Na yule mtoto wangu mkubwa anaitwa Daudi akapita. Dada yake kumbe yuko huko. Nasikia dada yake amepiga ukunga na kila watu mpaka mwalimu yuko pale. Akasema mtu amekusha. Dereva akafunga breki ya gari, akashuka na wale wenzake ambaye inakuja kushusha sasa ile matafari mia, maana matafari iko kwenye ile gari. Anatolewa mtu nafikiri amekufa. Mwalimu mmoja akakimbia akasema sitaki nione hata hii kijana kifo chake mahali hapa. Kutolewa mzima amechanganyikiwa, lakini mguu ni mzima. Akapelekwa Sirei Jumatatu kwa kupiga Sirei. Mguu mzima, nyama katikati huku, lakini mguu ni mzima, mfupa msipa kabisa. Namshukuru Mungu, namrudishia madhabahu utukufu, maana ni Mungu. Mpaka watu wengine akasema ashukuru maombi ya mama yake, maana kama sio maombi ya hiyo mama angekuta mtoto hii kijana huko duniani. Gari anakupita juu ya mguu, anabeba matafari, lakini hajagusa mfupa yote, nyama tu amegusa hii nyama huko ya nyama, lakini mfupa hajafanyaje? Hajagusa.
Na anaishi.
Natembea, naishi kabisa, natembea.
Pigie Yesu Kristo makofi mazuri.
Ninarudishia Mungu kwenye madhabahu ya babangu wa mbinguni. Sitarudisha mendo kwenye madhabahu. Wengine anasema amechanganyikiwa, wengine anafanya nini, lakini mendo wangu ni juu mbele na kwa mbele. Ni sasa hivi ndio amechanganyikiwa kwa Yesu wangu. Sitaacha babangu wa mbinguni.
Hivi jamani, mtu kama huyu amechanganyikiwaje?
Sitaacha.
Hebu njoo mwanangu, njoo. Eti hajaenda shule na Kiswahili anaongea.
She has not gone to school and she speaks Swahili.
Eti mwangalie jirani yako, mwambie kuna mtu kama huyu amechanganyikiwa.
Look at your neighbor. Is there a person like that who's confused?
Walimwengu ndio waliochanganyikiwa.
People of the world are the ones who are confused.
Unajua, ngoja niseme kitu kimoja.
You know. Let me say one thing.
Kuna kitu kimoja ambacho tunahitaji tujue.
There is something that we need to know.
Amen. Watu wanataka tuwe vile wanavyotaka wao,
They want us to be the way they want us to be.
na tofauti zetu isilete faraka.
And our differences, let it not bring you conflict.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
Haleluya. Kama mtu haamini unachoamini, mwache.
If a person does not believe what you believe, leave them.
Haina maana ni shetani.
Does not mean that she's a devil.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Hajachanganyikiwa, ni mtumishi wa Mungu.
She's not confused, she's the servant of Make a good clap for Jesus.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Keep your heart more
Amina.
Madhabahu ya Bwana iko pamoja nawe.
than all that God
Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Asante. Ongeza makofi ya kutosha kwa Yesu.
Add a good clap for Jesus.